Wakiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida, majeruhi katika ajali hiyo anasema safari yao haikuwa na mashaka yoyote kutokana na dereva kuendesha mwendo wa kawaida.
Toka tumetoka stendi, safari ilikuwa ni nzuri na mwendo ulikuwa wa kawaida wa dereva, lakini kadri tulikuwa tunazidi kwenda tukapita vituo vyote. Ilipofika mida ya saa 1 hivi kuelekea saa 2, hapo kidogo nilikuwa najihisi usingizi, nikapata kulala. Lakini kufikia kati ya saa 3 au saa 4 ndo nikakuta tu mshtuko wa mburuzano wa gari. Kwa hiyo niliposhtuka, mimi cha kwanza kuangalia naangalia nini kilichotokea, nakuja kuangalia na tahamaki miguu, naona miguu yangu imenasa.
Kuja kufika hapo Dodoma, kwa sababu madereva tunakuwa tuko wawili, tukabadilishana, tunabadilishanaga Dodoma pale. Nikampa yule dereva mwenzangu yule wa pili ambaye ni msaidizi wangu, akaja na akaendesha gari kutoka Dodoma pale. Nikawa nimelala pale kwenye godoro, kwa kawaida tunalalaga pale kwenye godoro kupumzika. Nakuja kwa sababu nilipitiwa na usingizi mkali, nakuja kushtuka hivi nasikia kelele za watu, afu niko chini kule kama kwenye chesses kule. Sababu mimi nilipotoka pale nimesikia tu nikaambia kwamba kondakta naye alikuwa amelala pale pale pembeni, yeye amefariki. Kondakta wangu ambaye tulikuwa naye kwenye gari. Kuulizia yule mwenzangu nikaambia hayupo, ameshakimbia.
Baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wamefikishwa katika hospitali ya wilaya ya Ikungi, huku wengine wakipewa rufaa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida.
Siku ya leo tumepokea majeruhi 7 wa ajali iliyotokea Ikungi na kifo kimoja. Wagonjwa hawa wako katika matibabu na hali zao zipo zinaendelea vizuri na madaktari wanaendelea na huduma.
Katika hawa majeruhi 7, asilimia kubwa ni mivunjiko ambayo ni ime involve kupasuka kwa mifupa pamoja na ngozi, hivyo ni open fractures za ankle pamoja na tibia fibula fractures. Tumewahudumia wagonjwa hawa, hatujapata referral yoyote.
Kamanda wa polisi mkoa wa Singida SACP Amon Kakwale anatoa masaa 12 kwa madereva hao kuripoti kituo cha polisi.
Chanzo cha ajali hiyo ni kwamba dereva wa basi ambaye alikuwa anaendesha basi hilo bila kuchukua tahadhari, bila kuwa mwangalifu na kwa uzembe wake aliligonga hilo lori kama nilivyotaja hapo juu kwa nyuma. Niendelee kusema kwamba hao madereva ambao ndio chanzo cha ajali hizo mtake ndani ya masaa hayo 12 kama anayategea kwa ajili ya kuripoti, basi aweze kuripoti kituo chochote cha polisi ili hatua dhidi yake za kisheria ziweze kuchukuliwa. Lakini hata kama hatafanya hivyo, basi jeshi la polisi litaendelea kumsaka kokote kule ili aweze kutiwa mbaroni na hatua za kisheria dhidi yake ziweze kuchukuliwa.
Madaktari wanasema hali za majeruhi hao zinaendelea vizuri na endapo hali zikiendelea kutengemaa watapewa ruhusa na kurejea nyumbani.